Matukio haya yamedhaminiwa na ANAC Entertainment pamoja na Manye Media, pamoja na Manye Media, Manye Media.
Tunakwenda kusikia huduma za waimbaji. Itaanza kwaya ya kina mama FPCT Mwanga, utafuata kwaya ya KYGC, itakuja kwaya ya MTC na baadaye familia watamalizia. Na baada ya familia kumalizia, msoma historia atakuja kusoma historia. Taanza kina mama Mwanga, ambao mama huyo aliyelala alikuwa mwimbaji mwenzao. Baada ya hapo KYGC watakuja wataimba, MTC wataimba, kisha familia itamalizia. Na baada ya familia kuimba, toa historia atakuja kwa ajili ya kutoa historia.
Kitabu cha Usomo namba 275. Kama haujui wimbo, sikiliza maana ya wimbo tutakaoimba. E Mungu mwenye haki, uniongoze huko katika mambo yote yanayokupendeza. Ikiwa huku bila wewe vitisho na mashaka yatanitia tetemeko mpaka kufa, yatanitia tetemeko mpaka kufa. Ni heri siku zote kutegemea Yesu na kuenenda sawa katika nyayo zake, kwa kuwa yeye ni mchunga naye niongoza vema, nipate kuingia katika raha yake, nipate kuingia katika raha Safari yangu sasa yaelekea mbingu, Mwokozi yuko huko, lazima nifika. Na siku nitakapofika, shangilia kwa furaha. Kuona yeye aliyeninunua kwake, kuona yeye aliyeninunua kwake. Ulimwenguni umo matata na kuchoka, nikihitaji kitu nafadhaika bure, lakini siku ile kuu nitapomwona Mkombozi. Natumaini sitakosa thawabu yangu, natumaini sitakosa thawabu yangu. Ulimwenguni umo matata, matata, nikita lakini siku ile kuu nitapomwona Mkombozi. Natumaini sitakosa thawabu yangu, natumaini sitakosa thawabu yangu. Ulimwenguni nitaipepea kwa shangwe kubwa. Haleluya.
Asante. Muombe msoma historia. Yeah.
Assalamu alaikum. Nakwenda kusoma historia fupi ya marehemu. Wasifu wa marehemu Severini Isaac Sungura. Marehemu mama yetu na bibi yetu alizaliwa mwaka 1943 huko Ruguvu, wilaya ya Uvinza, mkoani Kigoma. Ndoa. Marehemu mama yetu Severini alifunga ndoa na ndugu Mordecai Modest na walijaliwa kupata watoto 10. Marehemu ameacha watoto 7, wajukuu 36 na vitukuu 50. Mume wake alikuwa ni askofu wa kanisa la FPCT huko Uvinza, Kigoma mwaka wa 1000 huko Kigoma, na mwaka 1993 alifariki dunia. Ugonjwa. Marehemu mama yetu Severini alianza kusumbuliwa na maradhi ya presha na nimonia tangu mwaka jana mwezi wa 3. Amekuwa akitibiwa na kupata nafuu kwa kipindi chote, na usiku wa tarehe 8 mwezi huu wa pili.
Umeme bado tunao. Kina mama tuongeze mwendo kidogo wakati tunaaga. Baada ya kina
Maana yake ni wewe na Mungu.
mama tutakuja kina baba, na kwa kuwa hatuna gari la kubeba mwili tutapanga kabisa na foleni moja kwa moja, tunabeba mwili tunaelekea malaloni. Kina baba tutabeba mwili kuelekea malaloni. Kina mama tunaendelea na kuaga.
Ndio. Kina baba sasa na kina mama wameisha. Kina baba tunapita, tunaaga na tunakuwa kwenye mstari kabisa kwa ajili ya safari ya kwenda Malaloni. Baada ya kina baba watakuja familia wataaga, na makuhani watakuwa wa mwisho kwa zoezi la kuaga. Kina baba wale wenye kuaga,
Kina baba, karibuni.
kina baba naona hawapo.
Kule nyuma kule.
Basi tuombe familia. Kina baba, kwa kuwa kuaga kumeshindikana, mtusaidie kupanga mstari hapo kwa ajili ya
Shika hizi. Njoo. Chukua video.
Mimi ni msafiri mgeni duniani, si kwangu hapa chini, ni uko mbinguni. Ninatamani sana kukaa daima pamoja na Baba yangu kwenye utukufu. Sijaona hapa mahali pazuri kama uko mbinguni, mimi sijaona ona hapa mahali pazuri kama uko mbinguni. Mwokozi uko huko, rafiki yangu mkuu, aliyenikomboa na kutoa dhambi, na hata nikiona furaha daima, ningali natamani makao mbinguni. Sijaona hapa mahali pazuri kama mbinguni, mimi sijaona hapa mahali pazuri kama uko mbingu, mimi sijaona hapa mahali pazuri kwa Baba yangu, hapa mahali pazuri uko mbinguni. Na hata nikipewa vitu vya thamani na kuimbiwa nyimbo za kufurahisha, rafiki zangu zote wakinipendeza, wachungaji, natamani makao sijaona hapa mahali pazuri kwa mbinguni, mimi sijaona ona hapa mahali pazuri kwa mbinguni, mimi sijaona oh, hapa mahali mbinguni sijaona ona hapa mahali pazuri uko mbinguni, mimi sijaona hapa mahali pazuri kama uko mbinguni, mimi sijaona ona hapa mahali pazuri mbinguni. Basi mtumishi hapa ataomba kwa ajili ya safari ya kutoka mahali hapa na kuelekea Malaloni. Karibu.
Mungu wetu, wewe ni mtakatifu. Asante kwa kuwa miili yetu inapochakaa nje, lakini ndani tunafanywa upya siku hadi siku, hatimaye tukuone.
Za Kisungula, kwa imani yako katika Yesu Kristo aliyekufa kafufuka, na usimamisha msalaba huu mahali hapa kwa kuthibitisha imani yako katika yeye aliyekufufuka, na wewe Bwana atakufufua.
Basi yule mwenye utaratibu wa shada za maua, karibu.
Asante. Naomba radhi kwa watu wote kwa sababu ya idadi ya mashada yetu ni machache, sababu pia kukomboa muda, ambao ndio wajomba wa marehemu. Yes. Lakini kundi lingine lililofuata ni watoto wote wa marehemu. Watoto wa marehemu, watoto wa marehemu tungesogea, ni jambo wa kike pia wafike. Naomba hata wa kike.
Safi.
Usisahau kulike, kushare, kucomment pia na kusubscribe.